Na kwa kweli sote tuko hapa kwa ajili ya kushuhudia uzinduzi na zoezi la kugawa magari 184 yanayoweza kwenda kutumika kwenye halmashauri zetu zote nchini kwa kurugenzi ya elimu ya msingi. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inaendelea kushirikiana na washirika wa maendeleo pamoja na wadau mbalimbali kwenye jitihada zetu za kuboresha elimu kupitia miradi mbalimbali inayotekelezwa kwenye halmashauri zetu kote nchini. Kwa wakati huu, kabla sijaanza kusema chochote, tukio hili linafuatiliwa kwa karibu na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kushuhudia magari haya 184 aliyoyatoa yeye ili yaende kufanya kazi ya elimu kwenye halmashauri zetu. Lakini pia nimetaarifiwa kuwa magari yatakayogawiwa leo ni awamu ya kwanza inayokwenda kwa maafisa elimu wa kurugenzi ya msingi walioko halmashauri zote 184, na kwamba serikali ya awamu ya sita inayoongozwa tena na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan itaendelea kusimamia mchakato wa ununuzi wa magari mengine mapya 184 yatakayogawiwa kwa maafisa elimu wa kurugenzi ya sekondari walioko kwenye halmashauri zote nchini. Na Mheshimiwa Waziri, na mimi nipigie debe ili mradi nimekuja kugawa haya, naomba nije nigawe tena hayo, na eneo liwe hapa hapa Kibasila, eneo zuri linapendeza. Safi sana Kibasila, mmeboresha eneo lenu. Kwa turudi tena hapa Mheshimiwa Waziri, Kibasila. Na mimi nataka nije tena Kibasila. Kibasila oye. Huu ni mwendelezo wa jitihada za serikali yetu katika kuboresha elimu kwenye sekta zote. Na ninapomalizia haya na kuwa tayari kwenda kukabidhi magari yetu, nayo maagizo ambayo yanahitaji kuzingatiwa pia tena kwenye magari haya ambayo tunagawa. Ziko halmashauri zinafurahi kukaa ndani ya gari tu na kukimbiza kwenda huko na vijijini na kurudi. Swala huduma ya gari yenyewe halipo, maarufu service. Wakurugenzi hamshughulikii service ya magari, na siku mnaambiwa gari hii imefikia muda wa service, unaambiwa simamisha huko, alafu gari inakaa chini ya mti mpaka linaota kutu na ina mipira inatoboka kwa sababu ya service tu. Nataka niseme hivi, magari haya mnayoyaona hapa mkikabidhiwa maafisa elimu na wakurugenzi wa kila halmashauri, tukute gari limepaki eti kwa kukosa service, utakuwa una kazi kwa kweli. Lazima tuambizane ukweli. Lazima tuambizane ukweli, lazima tuweke mpango wa huduma ya magari haya ili yafanye kazi. Ili gari tunatarajia litafanya kazi zaidi ya miaka 5 6. Taka tuone gari hili linahudumiwa ili lifanye kazi yake. Lakini pia magari haya yatumike kwa ajili ya ufuatiliaji wa miradi ya ujenzi wa miundombinu ya shule katika halmashauri. Lakini pia magari haya yatumike katika kufuatilia ufundishaji na ujifunzaji wa elimu kwenye wilaya ili malengo yetu yaweze kukamilika. Na kama magari haya yatatumika kwa namna nyingine yoyote nje na elimu, waheshimiwa wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa ambao mko kwenye maeneo yenu, chukueni hatua. Haya sio magari ya kwenda sokoni kununulia nyanya. Haya sio magari ya kwenda baa unapumzika pale baa na gari la serikali inaonekana STK liko hapo. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetenda kosa kubwa sana. Kwa ujumbe huu, kwa kuwa tunawakabidhi maafisa elimu na wakurugenzi wanashuhudia makabidhiano hayo, afisa elimu lazima uwe mkali sana unapoambiwa gari hili nataka niende nalo sokoni na mtu yoyote, najua wewe hutafanya hayo. Kwa hiyo muhakikishe kuwa magari haya yanakwenda kutekeleza shughuli za elimu kwenye halmashauri zenu.
Mbili, tatu, naomba tupige makofi na vigelegele na wote hao. Anachukua funguo ule, anachukua funguo wa gari hile. Mheshimiwa Waziri Mkuu.